Kitabu cha Kutoka sura ya 35. Tutasoma ule mstari wa 30 mpaka 31, alafu taruka tutasoma mstari wa 35a. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 31, kisha taruka tutasoma mstari wa 35a. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu, maana yake Roho Mtakatifu, katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina. Maana yake hao walijazwa na hii akili ya Mungu ili waweze kufanya mambo ya ustadi ama werevu ama kuvumbua vitu. Mstari wa 35 sasa. Amewajaza watu hawa akili za rohoni. Hebu soma nyuma yangu. Amewajaza watu hawa akili za rohoni ili watumike katika kazi ya kila aina. Naona Mungu ana vitu vya ziada anavyovileta ili mtu ajipambanue, ili mtu aweze kufanikiwa. Mungu alipomuumba mwanadamu tangu mwanzo, unaona analeta akili yake ndani ya mwanadamu aliyemuumba. Tangu mwanzo hapa tunaona Mungu anawaita baadhi ya watu, sio Waisraeli wote kwenye kitabu hichi cha Kutoka. Anawaita baadhi ya watu, akina Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Anamuita, anamtambulisha kwa Israeli, anasema watu hao nimewapa akili za wapi? Za rohoni, ili waweze kuvumbua. Kuvumbua manake kugundua vitu. Kugundua. Watu wamegundua meli, wakati ukitupia jiwe inazama kwenda chini, lakini wamepata kutengeneza meli inatembea kwenye maji, inabeba tani tani za mizigo, lakini haizami. Lazima watu hao Mungu amewapa akili za wapi? Za rohoni, ili waweze kuvumbua ama kugundua. Watu wamepewa akili za kugundua kompyuta, alafu wakahifadhi mafaili yao yote na wanahakika hayatapotea. Lazima yule aliyegundua kuna namna alipewa akili za nini? Za rohoni. Kama za akili za kibinadamu kila mtu angegundua. Hebu sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kama ni kompyuta zimetengenezwa miaka mingi, kila mtu angegundua kutengeneza kompyuta. Kama ni ndege zimetengenezwa miaka mingi, kila mtu angetengeneza ndege. Ndipo utaelewa Mungu ana vitu ambavyo anaweza kumpa mwanadamu kwa ajili ya kuvumbua, kwa maana nyingine kwa ajili ya kuleta mafanikio. Mungu akikupenda atakupa akili ya rohoni, ufahamu wa rohoni ambao utakusaidia hata kama uko katikati ya maisha magumu, wewe utapita, utafanikiwa, maana una akili ya Mungu ndani yao. Unaelewa kitu nasema? Ngoja tuongee. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa anaitwa nani? Adamu. Adamu alipoumbwa na Mungu, mwisho anapumliziwa pumzi, akawa mtu nafsi yao. Maana yake akakamilika. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili, akakamilika. Sawa sawa na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu mwenyewe awatakase kabisa roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Kwa hiyo mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Si tunaelewana? Sasa mtu huyu ambaye anaishi kwenye mwili, roho yake ndio ambayo inaweza ama kafanikiwa ama ikaharibikiwa. Na roho yake ili iweze kufanikiwa, Mungu anaachiliaga akili ya rohoni. Kwenye Wakolosai ameandika ufahamu wa rohoni. Si tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 unaona neno la namna hili linajitokeza. Hebu twende taratibu. Kitabu cha Danieli sura ile ya ngapi? Sema ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi: kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa, angalia jumla yao, na ujuzi katika elimu na hekima. Wote walipewa nini jamaa? Vijana wanne walipewa nini? Twende kanisa. Walipewa nini? Maarifa na nini? Na ujuzi na nini? Na elimu na nini? Na hekima. Sasa angalia, mtu mmoja Anabaguliwa. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Sijui kama unaelewa. Kwa nini ambague na wote ni Waisraeli, na wote ni wa kanisani, na wote wameokoka, na wote wanamcha Mungu, na wote ni watumishi wa Mungu? Aliwapa wote hekima, ujuzi, maarifa na nini, lakini ufahamu. Danieli naye alikuwa na ufahamu juu ya maono yote na ndoto za Mungu. Ndio maana akakwambia Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza anaitwa Adamu, akampa kila kitu kwenye bustani ya Edeni. Alafu Mungu akaumba vitu vyote duniani vinavyoonekana na visivyoonekana, ndege, wanyama, wadudu, miti, milima, makorongo haya, mbuga, mito. Alafu akamwendea Adamu akamletea wanyama wote. Alafu Mungu anasema aone atawahitaje majina yao. Sijui kama unaelewa. Kwa nini umemuumba mwanadamu wa kwanza bado hujamfundisha? Mungu, wewe ndio umeumba tembo, umeumba nyoka, umeumba chui, umetengeneza swala, umetengeneza wadudu wanaoruka na wasioruka, lakini mwisho wa siku unampelekea mwanadamu huyu uliyemuumba, uone atawatajaje. Na mimi nataka kuambia lazima alikuwa kuna kitu amemwekea cha kimungu. Mungu anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Maana yake nguvu ya kuelewa kiroho, nguvu ya kujitambua na kujipambanua, nguvu ya kujua Mungu anasema nini wakati huu, nguvu ya kuelewa Mungu anataka nifanye nini wakati huu. Haleluya! Na leo ninapokufundisha utaona nguvu ya Mungu inayoweza kulihamisha kanisa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anamletea Adamu. Alafu ujiulize maswali ambayo na mimi nilikuwa nayo. Mbona hajamfundisha huyu anaitwa tembo? Kama watoto wenu anambia A E I O U, B B B, aunganishe. Amwambie huyu ni tembo, huyu ni baba, huyu ni bibi, huyu ni anko, huyu ni chui, huyu ni chura, huyu si nani. Si ni sawa? Baadaye ndio unaweza ukawapa test. Hizo ni akili za mwilini. Kuna akili za rohoni ambazo hakuna mtu anakufundisha, ni Mungu mwenyewe anajifunua na kufundisha ndani. Sema amina kama unanielewa. Wewe bwana, wewe Mungu akitaka kufundisha ulimwengu wa roho utashangaa na roho yako, na ndio utafaidi. Na mimi nataka kuambia leo utafaidi.